We dada njoo. Dada ya kazi. Sina kuita ushaanza ujeuri.
Mama, nilikuwa sijakusikia.
Yaani hapo sebleni napo hujasikia mdogo wangu. Ushaanza kubadilika mara moja hii.
Nilikuwa sijakusikia.
Hata miezi mitatu haijaisha hujanisikia hapo sebleni na hapa sikuwa na mdomo tu. Ushaanza dharau.
Samehe dada.
Haya. Haya vipi? Ushamaliza kuosha vyombo?
Nishamaliza.
Kudeki pale sebleni?
Kudeki bado nataka nita.
Usielewe kwenda kumchukua mtoto shule. Sawa mdogo wangu, mimi nakuaminia. Naomba ufanye usafi vizuri. Halafu kingine nakuomba, wewe ni mwanamke mwenzangu. Unamwona mzee Kingwendu. Sinaona alivyokuwa mtu mzima. Yule mzee mimi namjua mdogo wangu. Namjua vizuri tabia zake. Nakuomba mdogo wangu chonde chonde, ulindie ndoa yangu. Maana mume wangu mimi namjua macho yake yako juu. Unapomwona ni macho yake yako juu juu ndio hivyo hivyo na tabia zake. Mshahara wako sinakupa tena kwa wakati.
Ndio dada.
Kuna siku nimekupitishia mwezi.
Hapana.
Hapa ndani huli, nguo unapata.
Nakula. Napata.
Nakuomba mdogo wangu, nakuchukulia kama mdogo wangu tuliozaliwa wote tumbo hili, tumbo moja. Na mimi nichukulie kama dada yako, sawa? Fanya kazi zako vizuri, ukimaliza zako usafi, kila kitu mtoto kauliza kesho ushamwandaa, na tulia sebuleni na angalia TV, sawa eh?
Sawa dada.
Mimi natoka. Naomba fanya mwenyewe kazi zako ujicontrol, sawa dada?
Sawa.
Haya, mimi natoka. Hebu ngoja nimuite baba yako, maana hata simuelewi. Na mzee Kingwendu, Bamaua. Njoo basi, mimi nataka kwenda kazini sasa hivi.
Okay.
Jua lishaanza kuwaka. Jua linawaka linawaka tena, tena linawaka balaa. Mimi naondoka mume wangu.
Ndio baby.
Naenda kazini.
Sawa.
Nakujua kabisa.
Sana kwa ukoko na matando.
Nakujua mzalamu wewe.
Yaani unanijua kwa ukoko na matando na mimi nakujua kwa ukoko kwa matando. Ndio baby.
Nakujua we mwanaume, nakujua vizuri mpaka kwenye kisigino.
Sana sana, hata wazazi wako pia wananijua na mimi wazazi wangu wanakujua.
Sasa nasemaje? Msichana wa kazi walokuja hapa. Kazi yake kuosha vyombo, kudeki, kufagia, kupikia watoto chakula.
Ndio inajulikana. Inajulikana.
Sawa? Kupika nayo chakula kukutegea mezani. Zaidi hapo asifanye kazi nyingine yeyote ile. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa kibibi wangu, uko vizuri sana na mimi namtunzia heshima na kutunzia na heshima yako. Yaani nitamuelekeza jinsi ya kufanya na kila kitu. Anapokosea nitamwambia ukweli. Mwanangu hapo umekosea. Au sio mama?
Narudia tena, huyu msichana alokuja hapa kazi zake ni zipi?
Kazi zake kuosha vyombo, kufagia fagia, eti kuniogesha na kuna nimekosea ulimi una mfupa, kunitengea na chakula.
Ehe. Kukuogesha? Nitakutoa ubongo mwanaume.
Jamani, ulimi una mfupa nimekosea kidogo.
Hey. Ehe.
Kunitengea chakula, kunipikia mchuzi mtamu, hali kadhalika ikiwezekana anifulie hata eti boxer, anifulie hata nani nguo zangu.
Nitakubeba, nitakutia mgongoni ndio kazini. Nikiosha vyombo nao unaosha vikombe, nikiosha nao unasuuza, nikisugulia masufuria nao unaosha flampeni.
Huko utanizalilisha sasa.
Hivi ninavyoongea hapo kusema yule ni kama mtoto wako kukuzaa, wa kumzaa sio kukuzaa.
Ndio maana yake. Hata kunizaa anaweza kunizaa yule.
Naondoka mume wangu, naomba nyumba iwe na amani.
Si mwanamke yule. Wala hujakosea. Si mwanamke, anaweza kunizaa vile vile.
Ninaondoka. Ninaondoka.
Nenda salama mke wangu, na kazi ndio muhimili wa maisha yote duniani.
Sio mimi niende kazini, akili yangu yote na roho yangu yote iwaze nyumbani.
Wala usiwaze wala unaibiwa.
Haya.
Wala uibiwi.
Mimi naenda dada eh.
Sasa hela, hata hela kutuachia hata hela kidogo.
Wewe una 2000 hapo mume wangu?
Nipate wapi?
Ah, bwana umezidi wewe. Mume wangu 2000 pia hapo mfukoni kwako huna.
Sasa wewe mimi niko nyumbani. Kwa ni juzi kati hapa nilikuwa na malaria ndio ukasema kidogo afadhali afadhali. Mbona mama anakuwa mgumu wewe?
Naomba yelo usije ukanunulia sigara yelo.
Wewe nishaacha muda mrefu.
Unaona usije ukanunua ukaenda kunywa bia wala ukanunua chochote.
Mke wangu ananipenda jamani, mke wangu ananipenda jamani.
Na wala usinunue vocha kuwapigia wanawake zako wengine. Ikija kutana mbangeni.
Ako.
Hey.
Ah, umeanza hivyo ako.
Lazima nilinde mali yangu. Narudia tena.
Haina shida.
Mwisho wa siku mimi nitapeleka mtu mchwali na mimi nitaenda Segerea.
Mama usijali, sifanyi hivyo.
Haya. Baadaye.
Yaani mke wangu ulivyoona hivi ndani kuchiti. Hey, kibibi we. Nimekulabu kweli mke wangu. Kwa sababu maisha mke wangu na problemu. Mimi nakulindia mali zako. Utazikuta ziko vizuri.
Shaondoka.
Unaweza. Umeshaosha vyombo?
Shaosha baba vyombo.
Basi. Ndio unafanya usafi.
Nafanya usafi baba.
Sasa umesikia? Hapa utafanya kazi mpaka milele. Yaani mpaka kufa kwako wewe. Umeelewa vizuri? Kwa maana mimi nataka nikuongeze mshahara. Umeelewa? Si unalipwa 50,000 tu. Kwa hiyo 50,000 leo ukinielewa vizuri na kuongezea mshahara. Mpaka huko kwenu huko Mwanza si Mbeya huko. Utakuwa nawe mtu maana kule unafanya kazi Dar es Salaam. Sasa 50,000 la gani? Unisikilize mimi mtu mzima kwa raha zako sawa? Wala usiwe na pressure wala nini. Mimi nakuongezea mshahara, mambo yanaenda vizuri kwa raha zako. Umenielewa vizuri? Kwa usijali. Fanya kazi kwa amani na usimsikize sana mama yako ule si nini? Muangalie si mamangu mzee au sio eh?
Baba, mimi naogopa.
Unaogopa kwani mimi simba? Unaogopa nini?
Namuogopa dada. Dada kaniambia nikae mbali na wewe.
Wewe acha ujinga. Huo ni ujinga unaongea. Unazungumzia ujinga huo. Ukae mbali na mimi wala mimi simba na niogopa kitu gani? Wewe dili na mimi. Umeelewa? Dili na mimi, maisha yataenda vizuri sana. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri mpaka hapo? Dili na mimi. Unasikia? Kama vipi tena baadaye kupunguza eh?
Baba utasababisha mimi nifukuzwe kazi, afu nyumbani kwetu maisha magumu.
Ah, kufukuze kazi nani wewe? Mimi ndo jemedali. Mimi ndo mwenye nani akufukuze kazi wewe? Hakuna mtoto atakufukuza kazi. Mimi kwanza mshahara nalipa mimi. Yule maneno mengi tu. Ondoka. Uniangalizie zina nini ana lolote. Nitakuongeza mshahara. Twende tukamwagilie moyo. Sawa?
Baba, si mimi viatu nipungue.
Uweke viatu wapi na wewe bwana wewe? Wewe umependeza mtoto. Uko vizuri.
Naogopa baba.
Unaogopa nini wewe?
Dada anaweza katokea.
Mungu wangu, Mungu wangu, mume wangu.
Umependeza? Hii nguo ndio nitakushonea nguo nyingine.
Dada.
Namsifia nguo imempendeza, nishonee nguo nyingine na wewe. Hii nguo tena sio kila siku nguo hii. Wewe umependeza, kukushonea nani fundi gani huyu?
Hebu mume wangu naomba kwanza tulie.
Hii jamani. Kumsifia imekuwa shida jamani, kumsifia wewe na wewe utakufa na pressure wewe.
Moyo wangu, moyo wangu. Mdogo wangu nimetoka sasa hivi. Nimesahau tu kadi yangu ya benki pale mezani, nimekuja kuichukua. Nimetoka sasa hivi na nimetoka kukwambia sasa hivi. Wewe ndio kumkumbatia mume wangu. Mama wewe ndio kumkumbatia msichana wa kazi.
Nimekupatia nilikuwa namwangalia nguo yake, niuze fundi gani kakushonea fundi gani?
Hausijali. Mume wangu, mbona unashusha thamani? Mbona unadhalilisha mimi?
Sasa kila siku nguo hiyo hiyo tu, nguo hiyo ndio nikakushonea nguo nyingine, ndio nilikuwa namfanya fanya hivi. Unaona hivi hivi.
Dada, nakuomba kachukue kila kitu chako tu.
Wewe vibaya, usifanye hivyo.
Kachukue nguo zako uondoke.
Usifanye hivyo. Sijafanya chochote.
Dada ni baba.
Kachukue nguo zako uondoke, usije ukaniharibia ndoa yangu. Kachukue nguo zako uondoke.
Kwani kafanyaje? Kwani kafanya nini?
Mume wangu, baba wewe ndio kumshikashika msichana wa kazi za ndani. Husi hausijali na mimi nani mwenye thamani?
Kumshona ndio nini? Umenifumania? Au umenifumania naye chumbani?
Nimekukuta hapa unamshikashika wewe.
Na maana kukupisha nguo hivi mke wangu ndio inakuwa ni problem.
Dada, njoo, njoo, njoo. Bamaua, chagua. Naomba uchague kati ya mimi na msichana wa kazi, kati ya mimi na house girl. Naomba uchague.
Kuhusu nini? Unichague nini sasa? Na mimi nimekuchagua wewe, nichague nani?
Bamaua, mimi sio chizi. Msichana wa ndani unamkumbatia kwa macho yangu.
Jamani kibibi, mimi sijamkumbatia, nilikuwa nampima pima nguo.
Kwa macho yangu. Dada, amekukumbatia kumbatia?
Jamani.
Kanikumbatia.
Sasa je, sijamkumbatia.
Dada, amekukumbatia kumbatia? Haya,
Kanikumbatia dada.
Wewe na mjinga utafukuzwa kazi wewe.
kasema amekukumbatia. Kasema umemkumbatia. Dada, chagua. Wewe baki hapa, mimi niondoke.
Bora.
Mimi niondoke.
Ndio ndo.
Mume wangu chagua, mume wangu chagua. Mimi au house girl? Nani aondoke hapa ndani?
Basi unachonga sana. Abaki sigero, mimi namchagua si.
Abaki house girl. Dada, uko tayari kubaki kwenye nyumba yangu mimi nilotolea jasho? Endelea kubaki.
Usema ndio. Ndio. Sasa we usimwogope sawa. Ule ana hasira zake afu ana wivu mbaya. We baki na mimi, haina shida. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Umeona vizuri? Mimi ndo baba nani?
Naondoka. Mimi naondoka mume wangu, acha niondoke. Acha niondoke.
Sasa unaondoka hiyo alafu ndio iweje?
Tumesema mimi na house girl bora house girl. Mwache akae hapa. Mimi acha niondoke. Acha huyo abaki hapa. Na nyumba yangu ninafunga. Nyumba ninafunga. Nyumba ninafunga.
Huyo bibi jamani.
Katafuteni kwa kuanzisha maisha mapya, sio hapa. Kwa heri baba, nashukuru sana.
Sasa unatufungia sasa tutalala wapi?
Umesema mimi na house girl, bora house girl kuishi naye kuliko mimi. Dada, naomba endelea na mume wangu mpaka maisha yatakapo. Tena mwanze kulala chini, sio kwenye nyumba yangu. Nimefunga nyumba yangu na nyumba hii na kuanzia leo iko kwenye mnada inauzwa. Baba, endelea kuwa na house girl wako. Hapo kwangu sio kwa kuanzishia maisha mapya. Nyumba inapigwa mnada hii.
Wewe mwezi mchanga wewe. Una lolote?
Mimi kumpisha pimisha nguo tena kwa shida.
Baba, yote umeataka wewe.
Na wewe pia wewe umejilegeza.
Baba, mimi kwetu maisha magumu.
Hata mimi pia maisha magumu. Ulituma hoja hapa, ulituma ujilegezelegeze.
Baba, umenisababishia wewe yote haya. Sasa mimi nitaenda wapi?
Kwenda huko, kwenda wewe, utajua mwenye kwenda.
Nitaenda wapi? Baba, wote umesababisha.
Kwenda huko, kwenda nawe kwenda. Bora nibaki peke yangu. Wewe vipi wewe? Kwenda nawe. Umejilegeza legeza. Wewe mweoni. Sasa kafunga mimi nitaishi vipi? Mifungo ya kiba ile kaeka wapi ile? Haki ya Mungu nimekosa mwana na maji ya moto. Mke wangu nampenda maskini ya Mungu. Anyway, atajiuliza atarudi tu. Na usingizi ukinuma na wala hapa hapa. Kwani kitu gani? Ila mfanyakazi kaniharibia maisha. Kajilegeza kabisa, kajilegeza. Yeah, nilalie mimi.